Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tumekutana tena kwa mara nyingine katika somo letu la fiqh. Katika somo la kwanza lililopita tuliangalia kaifiyatul wudhu na tukaishia katika kuosha uso. Tuliona kwamba ni jambo gani ambalo, maana swali la kwanza lisema madha yajibu alaika an ta'malahu qabla salati, jambo gani ambalo ni wajibu juu yako kulifanya kabla ya sala. Alafu tukaona jibu lake kwamba yajibu alayya an atawadha wa aqifa amama rabbi tahiran wa nadhifa, kwamba ni wajibu juu yangu kutawadha na nisimame mbele ya Mola wangu nikiwa tahara na nikiwa msafi. Akatuuliza kwamba ni kitu gani tutatumia kuchukua udhu, akatujibia kwamba ni maji yaliyokuwa tahara bilmai tahur. Sasa katika kutuelezea vipi tutachukua udhu, akasema kwanza nitanuia udhu kwa moyoni, kisha nitasema bismillah, halafu kisha nitaosha viganja vyangu viwili mara tatu na nitasukutua na kupandisha maji puani, kisha nitaosha uso wangu mara tatu. Hivyo vitu vyote tumefanya mara ngapi? Mara tatu. Leo tupo katika adarsu thani, somo la pili. Sote tuwe makini katika kufuatilia somo hili. Somo la pili ni mwendelezo wa pale tulipoishia. Tulisema somo la mwisho la kwanza tuliishia katika kuosha uso. Somo la kwanza tuliishia wapi? Kuosha uso. Leo tunaendelea somo la pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu thani.
Ad-darsu thani.
Tuseme wote
Ad-darsu thani.
somo la pili.
Somo la pili.
Tabi'un
Tabi'un
likaifiyati alwudhu'i.
likaifiyati al-wudhu'i.
Tabi'un likaifiyati alwudhu'i,
Tabi'un likaifiyati al-wudhu'i.
yanayofuatia katika namna ya kuchukua udhu.
Yanayofuatia katika namna ya kuchukua udhu.
Arabia,
Arabia,
jambo la nne.
jambo la nne.
Aghsilu yadayya,
Aghsilu yadayya,
nitaosha mikono yangu,
nitaosha mikono yangu,
ila almirfaqaini,
ila almirfaqaini,
mpaka katika viwiko viwili.
mpaka katika viwiko viwili.
Hivi vinaitwa viwiko au vinaitwaje hivi viwiko hivi? Kwa hiyo utaosha mikono yako mpaka katika mirfaqaini. Mirfaqaini ndio hizi vikoko hivi viwili ambavyo vimekaa katika mkono katika hizi viwili. Kwa hiyo utaosha mkono wako ukianzia mkono wa kulia kisha ukamalizia mkono wa kushoto. Thalatha marati,
Thalatha marati,
mara tatu.
mara tatu.
Alkhamisa,
Alkhamisa,
jambo la tano.
jambo la tano.
Amsahu rasi,
Amsahu rasi,
nitapaka uso wangu,
nitapaka uso wangu,
nitafuta kichwa changu.
nitafuta kichwa changu,
Sio nitapaka, sio nitapaka uso, hapana, sio uso, ni kichwa. Nitafuta kichwa changu
nitafuta kichwa changu,
maa udhnayya,
maa udhunayya,
Pamoja na masikio yangu mawili,
Pamoja na masikio yangu mawili.
marratan wahidatan,
Marratan wahidatan,
mara moja.
mara moja.
Hapo tuangalie namna ya kupaka hicho kichwa, jinsi wanavyopaka kichwa, sio kuosha. Hapo anasema amsahu rasi. Hata katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza, anasema wamsahu biruusikum, na futeni vichwa vyenu. Kwa hiyo utachukua maji, utalowesha mikono, yale maji hutaondoka nayo yote, utalowesha tu mikono, kisha utamwaga, kisha utapaka, utafuta kichwa chako ukianzia upande wa mbele, utakwenda nayo mikono mpaka nyuma, kisha utarudi nayo mbele tena, alafu utafuta masikio, kidole cha shahada kitaingia ndani, alafu kidole gumba kitapita nyuma ya sikio. Maratan wahidatan,
Marratan wahidatan,
mara moja.
mara moja.
Kwa hiyo katika kupaka kichwa nitapaka mara ngapi? Mara moja, na sio kuchukua maji ukachukua ukaosha kabisa kichwa.
Mara moja.
Hapana, ni kupaka kichwa kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamsahu biruusikum, futeni vichwa vyenu. Asadisa,
Asadisa,
jambo la sita,
jambo la sita.
aghsilu rijlaiya,
Aghsilu rijlaiya,
nitaosha miguu yangu,
nitaosha miguu yangu.
ila alka'baini,
Ila alka'baini,
mpaka katika kongo mbili,
mpaka katika kongo mbili.
thalatha marati,
Thalatha marati,
mara tatu.
mara tatu.
Hapa nitaonyesha kongo mbili hizi, kwa kongo mbili ni hizi hapa, hizi maana ziko mbili, moja, mbili. Kwa hiyo ukiosha kuanzia katika ncha za vidole mpaka hizi zikaloa, tayari udhu wako unakuwa umekamilika. Lakini ukazidisha mpaka ukafika hapa si vibaya, lakini zikishaloa hizi kongo mbili tayari inahesabika udhu umekamilika. Lakini pia unahakikisha sehemu zote ambazo maji yanatakiwa yapite, basi zinatakiwa maji yapite bila kuacha sehemu yoyote isibakie bila kuloa. Sehemu za mikunjo mikunjo yote inatakiwa uhakikishe maji yamefanya nini, yamepita.
Yamepita.
Kwa hiyo katika somo letu la pili tutaishia hapo. Baada ya kumaliza udhu, kuna ile dua, tutajifunza hiyo dua kabla ya kuanza somo la tatu. Tutasema somo la, tunamalizia ile dua, tutasema ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu an la ilaha illa Allah
wahdahu la sharika lah
wahdahu la sharika lah
wa ashhadu anna Muhammadan
wa ashhadu anna Muhammadan
abduhu wa rasuluhu
abduhu wa rasuluhu.
Allahumma ja'alni
Allahumma ij'alni
minat tawwabin
minat tawwabin
waj'alni
waj'alni
minal mutatahhirin
minal mutatahhirin waj'alni
waj'alni min ibadika salihin.
min ibadika as-salihin.
Kwa hiyo hapo utakuwa umemaliza na umeomba dua, kisha utaelekea katika sala. Inshallah, kwa idhini ya Allah tukutane katika somo la tatu insha Allah, idha arada Allahu taala. Endelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinapatikana katika chaneli yetu ya Abu Ammar Online. Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.